Naibu mkuu wa baraza tawala nchini Sudani Malik Agar amesema kuna ulazima wa kuwa na serikali ya mpito nchini Sudani kutokana na hali inayoshuhudiwa hivi sasa. Malik Agar amesema hayo katika hotuba yake ya moja kwa moja kupitia televisheni na kuongeza kuwa mikakati ya kila wakati ya amani haina tija kwa taifa hilo na kuongeza kuwa njia pekee ya kumaliza mapigano ni mazungumzo. Mapigano nchini Sudani yanahusisha vikosi vya Sudani vinavyoongozwa na Jenerali Abdel Fattah al-Burhan na kikosi cha dharura kinachoongozwa na Jenerali Hamdan Dagalo. Watu zaidi ya milioni 1 wamekimbia nchi jirani na wengine milioni 3 na zaidi wakiyakimbia makazi yao, hii ikiwa ni kulingana na shirika la kimataifa la wahamiaji. Utawala wa kijeshi nchini Niger umesema jana kwamba uko tayari kwa mazungumzo ya kusuluhisha mzozo uliosababishwa na mapinduzi ya kijeshi mwezi uliopita, wakati Marekani na Urusi zikitoa mito ya suluhu ya amani. Waziri Mkuu mpya Ali Mahaman Lamine Zeine ameonya baada ya ziara yake nchini Chad kwamba uingiliaji wowote wa kijeshi utasababisha hali mbaya zaidi katika eneo tete la Sahel linalopambana na ugaidi. Amesema tayari wameonyesha nia ya mazungumzo ya pande zote, ingawa wanasisitiza taifa hilo kuwa huru katika kipindi hiki cha mpito. Huku hayo yakiendelea, wakuu wa majeshi wa Jumuiya ya Maendeleo huko Afrika Magharibi ECOWAS wanajiandaa kukutana Alhamisi na Ijumaa kuanzia uwezekano wa kuivamia kumwachia huru kiongozi. Na nchini Libya, mapigano makali kati ya makundi mawili hasimu nchini humo yametulia baada ya kundi moja kumwachia huru kiongozi wa ngazi ya juu wa upinzani waliyekuwa wakimshikilia. Kushikiliwa kwa kiongozi huyo kulichochea mapigano hayo makali kabisa kuwahi kushuhudiwa mwaka huu katika mji mkuu wa Tripoli. Kamanda huyo Mahmoud Hamza alikamatwa na kikosi maalum akiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mitiga, hatua iliyoibua mapigano kuanzia usiku wa Jumatatu kati ya makundi hayo makubwa kabisa. Aidha, mapigano kati ya makundi hayo hasimu ya wanamgambo kwenye mji mkuu wa Libya, Tripoli, wamewaua watu takriban 27 na kuwajeruhi zaidi ya watu 100, yakitajwa kuwa mapigano makubwa kabisa tangu mwaka huo uanze. Hata hivyo, kituo hicho hakikutaja ikiwa waliouawa na kujeruhiwa ni wanamgambo pekee au miongoni mwao wamo pia raia wa kawaida. Na nchini Marekani, Rais Joe Biden amesema kwamba hatahudhuru Hawaii hivi karibuni baada ya moto mkubwa uliosababisha vifo vya watu 101. Kwenye hotuba yake huko Milwaukee, Wisconsin, Biden amesema kwenye hotuba yake huko Milwaukee, Wisconsin, Biden amesema ataambatana na mkewe Jill kwenye ziara hiyo, huku akiahidi kuwasaidia kwa kila namna watu wa Maui baada ya hapo jana kujadiliana na gavana wa Hawaii Josh Green. Moto huo wa nyikani ulianza Oktoba 8 kwenye baadhi ya maeneo ya Maui. Vikosi vya uokozi bado vinawatafuta wahanga, huku mkuu wa polisi wa Maui John Peralta akiwaomba wakazi kuwa wavumilivu na kuendelea na maombi. Nyangeta Daudi, Mlimani TV, elimu kwanza.